Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni.
Yeah.
Nandy na Tanasha Donna Oketch
Nandi bana. Hao ni washikaji sana sasa hivi.
hawa ni moja kati ya watu ambao wanapendana sana.
Sana sana.
Wanapendana sana, na mara nyingi tumekuwa tukikuletea stori mbalimbali ambazo zinamhusu Nandy pamoja na Tanasha. Nandy ni moja kati ya wasanii ambao Tanasha anawakubali sana, na siku ile kipindi anafanya interview na Mseto East African Radio aliweza kuulizwa kwamba ni wasanii gani ambao wewe unawapenda sana, nitajie tatu bora, akasema mimi na tano bora.
Yeah.
Unaona, akataja wakina Khaligraph Jones, Diamond, akamtaja, akataja wanani wale, Nandy, Vanessa Mdee na Sauti Sol, au sio?
Sauti. Sauti Sol. Yeah.
Ya hawa ndio watu ambao na Tanasha aliwataja. Kwa hiyo kwenye listi yoyote ile ambayo inahusu wasanii, kipaumbele cha Tanasha ni Nandy.
Yeah. Nandy. Yaani hata ukimwambia best artist kutoka East Africa wa kike anasema ni Nandy.
Wa kike. Atasema Nandy.
Yeah, kwa sababu yani kwanza hadi mimi nimeshaona wana ushikaji sana sasa hivi.
Wana ushikaji wa karibu mno.
Unaona, yani kila anachokifanya, anachoposti, kuja anachoposti Nandy, Tanasha na comment.
Ya Tanasha wana comment pale.
Anachoposti Tanasha, Nandy anakuja ana comment.
Ya anakuja kwa wana kama vile wanajiinspire.
Wanasapotiana. Hata tukija nakumbuka hata kipindi cha nyuma, kipindi wimbo umetoka sawa. Nandy aliposti na akasema wimbo mzuri, ingia kwenye bio yake ya Tanasha muangalie kwenye channel yake ya YouTube. Umeona, maana kuna watu ambao
Hata pia katika wale watu ambao Tanasha Donna Oketch aliwataja kwamba natoa shukrani zangu za dhati kwamba pasipo nyie huu wimbo usingefika popote.
yeah, usingetembea. Nandy alitajwa.
Nandy atajwa.
Na japo Wolper, Eric Omondi na wengine, yeah, kweli.
Nandy, Wolper katajwa, Eric Omondi na wengine wengi, au sio? Lakini Nandy ni moja kati ya watu ambao ni washikaji wa karibu sana na Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
So jana Tanasha alipokuwa akifanyiwa interview aliweza kusema kwamba kuna korabu ambayo inakuja kati yake pamoja na Nandy. Siku zote tunakuwa tunakwambia issue kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy kuna kolabo yao kubwa ambayo walisema kwamba kipindi kile ambapo corona ndo inaingia ingia, lockdown Kenya ndo zimeanza na nini, walikuwa Insta Live wanaongea, akasema kwamba kuna kolabo ambayo inakuja kati yangu mimi pamoja na Nandy.
Yeah. Nandy.
Unaona, Tanasha ndo alikuwa anazungumza. So baadaye ikasema kwamba Nandy akasema kwamba tunataka tutoe, lakini kwa sababu ya hii corona ngoja kwanza ishe. Au sio?
Yeah.
Maana yake sasa hivi tunaona corona inaenda kudidimia, inaenda kufa kabisa, inaenda kuisha. Kwa hiyo kwa muda wote ule tujiandae kwamba kuna kolabo kubwa ambayo itakuja kati ya Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Na hisi ngoma ndo itatembea, yani ngoma kama ya Sawa imetembea. Ila endapo
Maana yake hapo sasa ni wasanii wa kike wawili kutoka katika mataifa mawili.
wawili East Africa, yeah, alafu Tanzania, alafu Nandy wanakubalika kibongo bongo, alafu na huyu hapo kwa sasa ndo anakuja kasi East Africa, Tanasha Donna Oketch.
Lakini pia anakubalika huko kwao Kenya huko.
Alafu anakubalika sana. Mimi nahisi hiyo ngoma itatembea sana hatari. Yaani ninachokiombea kama ngoma itatoka, waandae nini, wawe na ile wafanye promotion kubwa sana. Alafu na kama ni madirector wewe wale konki kweli, video ya quality, ngoma yenyewe ikae fresh. Umeona? Kwa maana yake mimi naiona mbali sana endapo atafanyiki hii collab.
Yeah, sasa jana ameweza pia kuweka wazi kwamba hiyo collab ipo karibu tu. Kwa hiyo kwa msanii ambaye kutoka hapa East Africa ambaye Tanasha Donna Oketch mwaka huu 2020 amepanga kutoa naye ni Nandy. Unaona, ni Nandy. Wale wengine kutoka Jamaica, Nigeria, pamoja na UK, manake hao ni za kimataifa zaidi.
Za kimataifa zaidi.
Lakini kutoka hapa East Africa, manake Nandy ndo yuko kwenye orodha ya kwanza kabisa ya kutoa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu Nandy alivyo wa moto, tunafahamu Tanasha Donna Oketch ambavyo anakuja wa moto pia. Sasa kuna kitu pia ambacho jana Tanasha Donna Oketch ameonekana kupost na kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Nandy.
Aliposti? Nandy alipost kitu hicho, alafu baadaye na huyu hapo tena akapost kile kile.
Akakipost hicho hicho.
Ya, unaona?
Sasa unaweza kuona kabisa kwamba hapa hivi ni watu ambao wanasapotiana sana.
Upendo hali ya juu sana. Sana sana.
Unaona? Unaweza kuona kwamba Nandy aliposti kama kujipa hongera kwamba bwana mimi bwana nimefikisha subscribers YouTube, nimefikisha subscribers ni 400,000, au sio?
Ya, kufikisha subscribers 400,000. Yeah.
Ya, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa kwa msanii wa kike kufikisha subscribers hao wote.
Akawashukuru sana sana. Kwa msanii wa kike kufikisha ni wengi sana.
Ya, wengi sana. So Nandy akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwashukuru mashabiki kwa sababu bila wao ya asingekuwa pale.
Yeah. Na kaambia endelee
Tanasha Donna Oketch akaja akachukua ule ujumbe na kuuposti na yeye pia akasema kwamba the African Princess, alafu akaweka official Nandy.
na yeye pia.
Unaona?
Yeah.
Unaona hapa Nandy akaja akamjibu akamwambia yeah baby girl.
Baby girl.
Unaona eh?
Tanasha Donna.
Tanasha Donna Oketch.
Yeah.
Lakini vile vile ngoja tuone jinsi ambavyo alicomment Tanasha kwenye ujumbe ambao Nandy aliweza kuposti. Yeye aliweza kuposti tu na kuwashukuru kwamba thank you guys for lakini subscribers nawapenda sana, endeleeni kukaa karibu na YouTube channel yangu.
Yeah.
Unaona, Tanasha Donna Oketch akasema kwamba yes, keep inspiring. Unaona, yes, keep inspiring.
Yeah, umeona? Manake
Manake Tanasha Donna Oketch anamuona kama Nandy ni role model wake, ana inspire ni vitu tofauti.
kama role model wake, anaminspire, kuna vitu tofauti tofauti.
Unajua Nandy ni superstar kitambo, superstar kitambo before Tanasha.
Yeah, kweli. Yeah, ameshakuwa superstar kweli. Yeah.
Unaona, na Tanasha ameona apitie huu mwanya awe karibu na huyu mwanamke ili aendelee kumpa pia mashabiki kutoka Tanzania kwamba na Kenya pia, lakini vile vile hapa East Africa kwa ujumla, kwa sababu itaonekana kwamba Nandy na Tanasha ni watu ambao wako washikaji sana wale.
Yeah. Yeah, na Kenya. Yeah.
Ah, ni washikaji.
Yeah.
Kwa unakuta anatembelea kale kwa upepo ka Nandy, unaona?
Kanandi kweli.
Kwa muda mwingine unakuta hata kwenye festival mbalimbali labda wanataka kumwalika labda Nandy, wanasema ah, Nandy bwana pia ni mshikaji wake sana Tanasha bwana.
Kwa nini tusiite wote?
Kwa nini tusiwaite wote? Unajua zile ushikaji huu unaweza unashangaa wanasapotiana wanafika mbali.
Yeah, kweli. Yeah. Wanafika mbali.
Na sivyo unaona kabisa hadi kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi subscribers.
Yaani yani kitu kidogo sana lakini mtu ana show love.
Kitu kidogo sana lakini mtu ana show love bwana, huyu ni mtu wetu, tuendelee kumsupport, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri ni nini, unajua zile.
Yeah. Yeah.
So ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa na Nandy pia na Tanasha wamesema kwamba collab yao inatoka soon.
Upendo wa hali ya juu sana.
Kwa maybe inaweza ikatoka hata before zile collab tatu za kimataifa.
Muda sio mrefu. Yeah, nahisi hata mimi hivyo kwa sababu hasa unajua hapo East Africa wote, yani issue ya kwenda Kenya mapema sana au kuja Tanasha kuja Tanzania kwa Nandy ni haraka sana, umeona.
Kweli kweli.
Kwa hiyo maana yake inaweza kufanyika haraka sana kuliko hizo collab zingine ambazo wakazitaja Nigeria, Jamaica na UK.
Kweli.
Bana Nandy bana na Tanasha, mimi naombea bana wafanye kitu kizuri. Ya wapige kitapendwa na watu.
Wafanye kitu ambacho kitapendwa, na kitapendwa kwa sababu ni watu ambao wote ni masuperstar katika nchi zao.
Ila mimi na superstar. Ya kweli.
Unaona, katika nchi zao, lakini pia ni masuperstar katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima, au sio?
Kweli kweli.
Kwa hiyo watakapoachia kitu, manake ni kwamba Nandy atasapotiwa, Nandy atakuwa na mashabiki zake ndakindaki, Tanasha atakuwa na mashabiki zake ndakindaki. Wakija kutoa bomu, manake ni kwamba lile bomu litaondoka sana.
Italipuka hatari.
Litalipuka sana kwa sababu kila mmoja atakuwa anataka kuonesha ulimwengu kwamba nani anaweza.
Ulimwengu kwamba nani zaidi. Ya kweli. Nandy anaimba vizuri kwanza. Yani mdada mmoja na sauti yake, yani Nandy akikwamlia kukuimbia unaweza kusinzia.
Kweli, kweli.
Unaona? Tanasha neno tunamuona hivyo anakuja kwa kasi, anaimba fresh, japokuwa anakuambia yeye anabadilika miondoko yote anaweza akapiga.
Tanasha lege nini kila kitu.
Ya, Tanasha anakuambia anaimba hadi mahardcore manini yeye, unaona? Kwa lakini itakiwa sometimes sawa kubadilika ni vizuri, lakini itakiwa uwe na style moja ya uimbaji. Umeona kidogo, yani ukujua kwamba wewe anaimbaga kama ni hip hop ni hip hop. Unaona kama alivyosema kama hardcore, kama atakuwa anatembea miondoko ya hardcore tu atembee kama Cardi B, umeona? Na kama ataimba tu hizi nyimbo za slow za kubembeza kama za kina Nandy, atembee tu katika mfumo huo. Umeona? Uchika hata Mondi, Mondi bana huwa ni mtu ambaye anabadilika kulingana na ngoma.
Hata Nandy anabadilika. Yaani msanii hutakiwi kukaa katika nani style moja, no.
Style moja.
Yaani wewe unasema eti unatakiwa msanii ajulikana anaimba nini? No, hapana, msanii sio hivyo. Ndio maana Diamond anaimba taarabu, hip hop, anaimba sijui nini.
Anajaribu kila kitu.
Yeye anajaribu kila kitu.
Lakini kuna common, lakini kuna mziki wake ambao ni common Diamond anaimba gani ambao unajulikana.
Unampotosha Tanasha bwana. Nini?
Yaani kuna aina gani, kuna aina fulani ya mziki ambao Diamond waga anajulikana, zile za kubembea akitulia, mara nyingi anarudi kule kule alikoanziaga, yani kwenye nenda kamwambie. Unaona kuna kwa anaweza kaimba kabadilika, kanyaga si vitu kama vile, lakini mara baba lao nini, yani amebadilika. Lakini ipo siku tena atatulia arudi kule kule kwenye nenda kamwambie, anaimba tena nyimbo za vile za kistaarabu, umeona?
Sasa hapo uone anatangatanga.
Mondi ndio yuko hivyo Mondi.
Ndo msanii anatakiwa kuwa hivyo.
Lakini
Atakiwa kutulia sehemu moja.
ya, yani kule naongelea kwamba kurudi, yani utakuwa uwe na yani kwa mfano tukimchukua Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye habadiliki, si ndio hivyo? Nyimbo zake karibia zote ni za aina moja toka Cinderella mpaka sasa hivi.
Sasa ndio maana unakuta hata yeye move sana. Atakiwa ubadilike kutokana na soko.
Amna anatembea lakini.
Atakiwa lakini ubadilike. Yaani anatakiwa uchanganye changanye hivyo hivyo.
Yeye Konde Boy akabadilika akaanza kuimba Kiingereza, lakini style ni ile ile.
Ipi?
Ile ile, yani wimbo wake, nyimbo zake ni zile zile, lakini kabadilisha tu lugha sasa hivi. Anaanza kuimba Kiingereza.
Lakini tayari hapo ni mabadiliko.
Kwa lugha ikabadilisha tu lugha.
Ni mabadiliko lakini hayo.
Of course. Sure.
Kwa hiyo unampotosha Nandy wewe.
Nandy naye alibadilika kwenye kwa Ommy Dimpoz.
Akaimba yale manini nini yale sio?
Yeah, haieleweki yani nyimbo ilibadilika sana.
Tango matango sio manini. Kwa hiyo unampotosha Tanasha wewe unamwambia akae sehemu moja.
Amna, yani unajua ukichanganya kwa mfano labda leo wewe wakujua unaimbaga nyimbo gani. Kwa kama mfano tukichukua kama Cardi B tunamjua ni anaimba hip hop, si ndio hivyo? Alafu leo aje aanze kuimba zile nyimbo za kina Celine Dion. Unaona unasema tena karudi huku hivi huyu, unajua utamshangaa.
Oh.
Unaona ndio kitu.